Lisilo la serikali la uwezeshaji wa jamii la SHOFCO limeongoza upanzi wa miti katika kaunti 7 nchini ili kuendeleza malengo ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032. Shughuli hiyo iliyoendeshwa chini ya kauli mbiu ushiriki wa raia katika upanzi wa miti na uhifadhi wa mazingira ilihusisha zaidi ya mashirika 16 ya kijamii katika kaunti za Nairobi, Siaya, Homa Bay, Kakamega, Busia na Mombasa. Mwasisi wa SHOFCO Daktari Kennedy Odede amesema kuwa mapambano ya mabadiliko hewa lazima yaanze mashinani. Aidha, SHOFCO inalenga kupanda zaidi ya miti 10,000 ya kiasili.
SHOFCO have also chipped in in helping us in providing us with some of the species of the trees, the seedlings that we have planted today, which have helped us in fruits. Some of the species of the trees are the fruits and some of the indigenous.
SHOFCO imesaidia community kwa large, imesaidia many CBOs, hata ambaye CBO ambaye imesimama na mimi hapa wamewahi pata support kwa sababu wana support community at large, wanafanya vitu mingi. Shule dropout girls wanasoma, watoto wao pia wana take care of, wanasapotiwa na daycare. Tuna support saizi, tumepata vijana wengi tumepatia grant, wanasimamisha biashara yao. Tunafanya hayo kwa sababu hatutaki vijana wetu waingie kwa drugs. Tumejumuika mahali hapa kupanda miti, ni shughuli ambaye imeshika Ruaraka mzima at large.
Tuangazie mengine.